Dah, siwezi kuelezea ni jinsi gani ambavyo ninafarijika baada ya kuona kile ninachokifanya kinakubalika na mwitikio unakuwa ni mkubwa sana. Nipo Kigamboni Kimbiji, mtaa wa Golani. Leo ndo ile siku ya Jumamosi nilipowaambia ndo siku kuja kuwaonyesha zile plots za milioni 1.5 zilizopimwa kwa square mita 400, vile viwanja ambavyo vilikuwa ni takriban 64. So far mbele yenu unaona huo ni msururu. Huo msururu haumaanishi msafara wa Magu, hapana. Huo ni msafara wa DalaliMwanamke na wateja wake ambao wanaiamini DalaliMwanamke Real Estate Company. Wamekuja kwa ajili ya kuonyeshwa viwanja na kununua. Wapo ambao wananunua hapa hapa, wapo ambao wananunua Jumatatu baada ya kuona wanachagua, then mambo mengine Jumatatu yanaendelea. Makundi ni mengi, watu ni wengi. Umeona? Watu ndio wale kule wanaonyeshwa. So far kama unavyoweza kuona, nashukuru sana baada ya kuona mwitikio wenu. Jamani, viwanja ni milioni 1.5 tu, viwanja vimepimwa square mita 400, unaweza kumiliki kiwanja. Yoyote yule ana uwezo wa kumiliki kiwanja, yoyote yule. So far mnaona mbele yenu, hilo ndio eneo letu la viwanja ambavyo vimepimwa kwa square mita 400. Umeona? Kwa square mita 400. Kwa hiyo so far unaweza kuona lile pale ni lundo la watu ambalo msoma ramani wangu yupo katika kuwaelekeza kuhusu mipaka, kuwaonyesha kiwanja namba 1 ni hiki, namba 4 ni hiki, namba 5 ni hichi. Watu wanachagua, maisha yanaendelea. Nashukuru sana kwa support, nashukuruni sana kuona kile ninachokifanya kinakubalika na kinaeleweka na mwitikio unakuwa mkubwa namna hii. Kwa hiyo nadhani watu wengine wote viwanja bado vipo. So far ukinipigia simu nitakuwa nikikwambia kimebaki kipi au kimebaki kipi na kipi, na vile vile kwenye caption nitakuwa nawaandikia vile vile ili muweze kujua kimebaki kipi. Huo msururu wote unauona ni wateja wangu, hao wote ni wateja wa DalaliMwanamke Real Estate Company, wako katika kuonyeshwa. Nimewambia vimepimwa, nadhani mnaona beacon hii hapa, this ndo starting point. Unaona beacon toka unaenda hivi. Kwa hiyo msururu bado unaendelea, watu wanaonyeshwa. Unaona? Safi. Unaona? Watu hapo ni kuonyeshwa. Umeona bana? Watu hao. Unaona bana? Wote hao wamekuja kuona viwanja vya milioni 1.5 vilivyopimwa square mita 400. Jamani, naomba muendelee kunifuatilia, msiache kusubscribe my YouTube channel. Wale mliopo nje ya nchi, nimeona ndugu zenu, jamaa na marafiki mliowatuma, of course wamewakilisha vizuri, wapo waliochaguliwa viwanja vizuri. Mliopo Bongo vile vile nimekutana na nyie, watu ni wengi sana, na almost watu kama 27 hapa nilipo. Kwa kazi yangu ya real estate naweza kujivunia kwa sababu ni sio kitu rahisi sana kwa mtu kukifanya, tena especially kwa kipindi hichi cha corona. Unaweza kuwakutanisha watu design hii. Hii ni jinsi gani watu wanakuamini na wanathamini kile unachokifanya. Kwa hiyo usione watu wanapotea, watu ni wengi sana, watu ni wengi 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 sana. So viwanja bado vipo, napenda kuwaambia msiache kunipigia simu niweze kuwaambia vilivyopo. So nawakaribisha. MC Mtaenjoy ndio jina langu jingine la upande wa pili wa ugali. Yeah. Karibuni sana sana Kigamboni Kimbiji, kata, mtaa wa Golani. Viwanja milioni 1.5, unashindwaje yani? Yaani hebu wewe ni kijana, hata kama umepanga chumba cha shilingi 50,000 ukijibana ukosi kiwanja hapa. Mimi nataka watu wote mnaotembelea page yangu, kila mtu aweze kusema ile page nilifollow sikutoka Kapa, nilipata kiwanja kupitia DalaliMwanamke. Na hicho ni kitu ambacho mimi najivunia kuona nakutana na watu wanajua, wana appreciate yani. Nisiongee sana jamani. Siwezi kuelezea furaha nilionayo, but karibuni sana. Karibuni, karibuni mno.